Wanadamu huzaliwa na kiu ya kupendwa. Moyo wa mwanadamu huishi kwa tumaini la kuwa na mtu wa kweli, wa kupenda na kupendwa. Walisema mapenzi ni kama maua, huchanua kwa upole, lakini huvunjika kwa wepesi. Wengine wakaongeza, si kila anayetabasamu mbele yako anakupenda, na si kila anayekukosoa anakuchukia. Huu ni ulimwengu ambao mapenzi yamegeuka kuwa mchezo wa akili, mahusiano yamekuwa kama kandanda, kila mtu anacheza, lakini si kila mtu anachezwa kwa nia njema. Leo katika tafakari hii ya maisha tunazama ndani ya swali zito: unawezaje kujua mpenzi wa kweli? Si kwa maneno matamu tu, bali kwa ishara, vitendo na roho ya dhati. Mpenzi wa kweli hujulikana kwa namna anavyokuthamini hata bila wewe kuomba. Wakati mwingine wanakutafuta tu ukiwa na raha. Mpenzi wa kweli hujitokeza hasa wakati wa majonzi. Atabeba uzito wa huzuni zako kama wake, atakutazama kwa macho yanayosema, hata kama dunia imegeuka, mimi nipo hapa. Hatakuwepo kwa sababu ya kile ulicho nacho, bali kwa sababu ya wewe ni nani kiroho, kiakili na kihisia. Utaanza kumtambua mpenzi wa kweli kwa namna anavyokuombea kimya kimya bila kutangaza. Wakati wengine wanaposti kila wanalojivunia, yeye anapanda maombi kwa ajili ya mafanikio yako. Anaamini katika ndoto zako, na hata unapojikwaa hatakucheka. Atakunyanyua kwa maneno ya hekima, kwa ukimya wa heshima na kwa mikono ya upendo. Atajua tofauti ya kuwa na wewe kwa sababu ya upweke na kuwa na wewe kwa sababu anaona thamani yako. Mpenzi wa kweli hatakwambia tu anakupenda, bali atakuthibitishia katika uaminifu wake. Katika dunia ya leo ambapo simu ni za siri na mipaka imevunjika, mpenzi wa kweli atakuwa na mipaka ya heshima hata kama hayupo karibu na wewe. Hatatafuta sababu ya kukosa uaminifu, bali atatafuta sababu ya kuilinda ahadi yenu. Ataficha simu yake, sio kwa sababu kuna cha kuficha, bali kwa sababu hakuna cha kuvunja. Zaidi ya yote, mpenzi wa kweli ana subira. Hata kama bado hamjafikia malengo yenu ya maisha, hata kama maisha bado ni magumu, hata kukimbia. Ataishi nawe katika kisulisuli cha changamoto, akikushika mkono hadi nyota zako zipate mwangaza. Anaelewa kuwa mapenzi ni uvumilivu, sio kila siku maua na sio kila siku jua linang'aa. Atajifunza lugha ya moyo wako, hata unaponyamaza ataelewa unahitaji nini. Na mwisho kabisa, mpenzi wa kweli ataambatana na amani. Mapenzi ya kweli hayatishi moyo, hayaumizi nafsi, hayakufanyi uogope kupenda tena. Ukiona upendo unakuumiza zaidi ya kukujenga, jua kuna kitu hakiko sawa. Kweli ya mapenzi haijifichi, huangaza kama taa gizani. Hebu ngoja niseme hivi. Kama kizazi, tunapaswa kujifunza kupenda kwa uhalisia, si kwa mihemko. Leo hii tunaposherehekea mapenzi zaidi ya maadili, tunapopima thamani ya mtu kwa muonekano wake, tunajikuta tukipoteza kitu cha thamani: mapenzi ya kweli. Kizazi hiki kinahitaji kujua kuwa uzuri wa sura huzeeka, pesa huisha, lakini tabia njema na upendo wa kweli hauishi milele. Usikubali kuchezewa kwa jina la mapenzi. Usikubali kuendeshwa kwa ahadi hewa. Toa nafasi kwa anayethamini thamani yako hata ukiwa huna kitu. Kuwa na mpenzi ambaye hakuchagui kwa sababu ya mwonekano, bali kwa sababu moyo wake umeona thamani ya kipekee ndani yako. Mapenzi ya kweli si hadithi ya muda mfupi, ni safari ya maisha, safari yenye machozi, furaha, changamoto na ushindi, lakini pia yenye uzuri wa kuwa na mtu mmoja wa kweli. Acha nimalizie kwa kusema hivi: mpende anayestahili moyo wako, na ukimpata, Mpe sababu ya kubaki. Hii imekuwa Tafakari ya Maisha sehemu ya 5, na mimi rafiki yako wa tafakari. Mpaka tutakapokutana tena, penda kwa hekima, vumilia kwa moyo na tembea kwa uaminifu. Amani kwako. Eddson.